Jina langu naitwa Lazaro Jacob John Don Twange, mimi ni mkuu wa wilaya ya Babati. Leo mimi pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Babati Madam Pendo na wasaidizi wake tumekuwa na vikao kazi vya kuangalia namna ambavyo miradi ya maendeleo inaendelea. Kazi kubwa inaendelea, miradi inaendelea vizuri na fedha za ndani za halmashauri pia zinakwenda huko na kazi inaendelea. Sasa leo tulikuwa na vikao vitatu tofauti. Tulikuwa na kikao eneo la Bagara ambako tulikutana na kata mbili ya Babati na ya Bagara yenyewe, lakini tulikuwa Bonga ambako tulikuwa na kata ya Bonga na mimi nilialika kata ya jirani Ayasanda na Gidasi ambazo ziko halmashauri dada ya Babati wilaya. Lakini tumekuja Mutuka pia. Sasa huku kuna miradi ya elimu pia ya afya. Miradi mingi iko inaendelea na iko kwenye hatua za mwisho. Ile ambayo bado ilikuwa bado haijawa na spidi inayokubalika tumeshashauriana na tumekubaliana namna gani tutaibua na tutakwenda kwa kasi inayostahili. Lakini kuna miradi ya afya pia. Hapa ni mpongeze sana mkurugenzi pamoja na halmashauri ya mji, waheshimiwa madiwani, mmoja wao ninaye hapa, wamejitahidi kutoa fedha za ndani, wamepeleka milioni 20 kwenye kila kituo cha afya kwa ajili ya kumalizia maeneo madogo madogo ambayo yalikuwa yamesalia. Ni hatua kubwa sana hii ya kizalendo ambayo wamefanya. Kwa hiyo tulikuwa pia tunasisitiza wataalamu huko sasa, madaktari wasimamizi, fedha zimeshaenda, basi wafanye yale yanayostahili ili thamani ya fedha ionekane na lengo mama sasa lile la baraza la madiwani liweze kutokea. Tunaendelea kusisitiza ufuatiliaji mzuri na bei tu, tunapata bei ambazo ni bei rafiki, bei za soko. Unajua sasa hivi soko ni huria, kwa hiyo unaweza kitu kile kile ambacho ni kiasi fulani cha fedha ukashangaa umeuziwa bei ambayo ni kubwa. Na fedha hizi kwa miradi yetu ya Force Account mara nyingi zinakuja katika kiwango kile kile. Kwa hiyo ukiteleza kidogo unakuwa kwenye mtego wa kutokumaliza mradi. Kwa hiyo watekelezaji wa miradi wazingatie kupata bei halisi za soko na wasiwe tayari kununua vitu kwa bei ambazo sio za soko, kwa sababu ukifanya hivyo utashindwa kumaliza mradi. Kwa hiyo yale maeneo tuliyokubaliana, wito wangu ni kwamba miradi yote sasa iende vizuri, tumalize, kwa sababu fedha zinaendelea kuja. Tusio na miradi mingi ambayo mwishoni itatuelemea, tutashindwa kumaliza. Lingine angalizo ni kwa watendaji wa vijiji na kata. Inaonekana kuna baadhi ya vijiji ni serikali, kwa hiyo wanaweza kuwa na vyanzo vyao vya mapato, wanapata hela kidogo, wasizitumie pesa zile kulipana posho na mambo mengine. Focus ni miradi ya maendeleo, zile ni fedha za watu, ni fedha za wananchi. Kwa hiyo wahakikishe fedha zinakwenda kwenye miradi, lakini maamuzi ya pesa yawe na ridhaa na mkutano mkuu wa kijiji, kwa sababu mwisho wa siku ndio wenye hela. Sidhani kama mkutano mkuu wa kijiji utakubali watu wachache wakae waende wakagawane pesa posho wakati wana miradi yao bado inasuasua. Mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, mimi namshukuru sana kwa niaba ya wenzangu Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hii jeuri yote ya kutembea haya tunayofuatilia tunafuatilia kwa sababu alileta fedha. Angekuwa hakuleta hizi fedha tusingekuwa na hii jeuri ya kufuatilia, kwa sababu cha kufuatilia kisingekuwepo. Na tunamwahidi kila shilingi inayokuja tutasimamia mimi na wenzangu kuhakikisha inakwenda kwenye malengo yale aliyoyakusudia yeye.
Kwa majina naitwa Pendo Mangali, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anaijali na kuwapenda wananchi wa halmashauri ya mji wa Babati kwa kutupatia fedha mbalimbali za miradi ya maendeleo. Tumekuwa tukipata fedha za miradi ya afya, elimu, barabara, hata kilimo na masuala mengine. Lakini pia nashukuru siku ya leo ambavyo Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya amefanya ziara katika nani halmashauri yetu, na hapa tuko katika kata ya Mutuka. Kwa kweli amekuwa ni kiongozi ambaye anatuongoza vema katika namna ya kusimamia miradi yetu tunayopewa na kuhakikisha fedha za serikali zinafanya kazi yake. Mimi niahidi tu Mheshimiwa pamoja na viongozi wengine mliopo hapa pamoja na wataalamu wangu, tutajitahidi kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia kuweza kusimamia kwa uadilifu na uaminifu mkubwa na kuhakikisha miradi hii inakamilika na hatimaye ilete matunda kwa serikali pamoja na kwa jamii ya Watanzania wote ambao wanategemea miradi hii na huduma hizi kutoka hapa Babati mjini.
Mimi naitwa Yona Wao diwani kata ya Mutuka, halmashauri ya mji wa Babati. Nimefurahi mkuu wa wilaya kwa sababu mara kwa mara nimeweza kuwasiliana na ofisi yako juu ya miradi inayoendelea. Ninapoona jambo ambalo labda linaleta kikwazo, huwa natumia ofisi yako kusaidia, lakini nimeona hakuna jambo lililokwama. Nimeshukuru sana kwa miradi ambayo sasa hivi imeletwa kwenye kata yangu hii. Namshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kwa kweli kwa wakati wake, kwa uongozi wake, miradi mingi imeweza kuletewa fedha mpaka usimamizi unakuwa unatakiwa kiwango cha hali ya juu sana. Na kama alivyosema mkuu wa wilaya, mimi nashukuru sana kwamba mkuu wa wilaya yuko karibu zaidi na wananchi. Na pia ninashukuru ofisi ya mkurugenzi kwa sababu nimeona juhudi na nimeona kwamba sasa hivi shule yangu ya sekondari madarasa matatu ambayo ilikuwa imezuliwa sasa imepata fedha, na tarehe 22 mwezi huu wa kwanza 24 tunakabidhi ule mradi, uko katika hali nzuri, na fedha zingine tunaendelea kusimamia. Na pia nashukuru kwa ajili ya uhimizaji kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi, hata kwa nyaraka zinazoandikwa kwamba fedha za kijiji zitumike katika taratibu za miradi ya jamii, isiwe vinginevyo. Kwa hiyo mimi nashukuru katika hatua hizi, na mimi pia naendelea kusimamia na hawa wajumbe tunashirikiana kwa pamoja na kazi itaenda vizuri.